Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mumtaz fi al-Hiwarat al-Yawmiyya li ghairi an-natiqina bil Arabiyya, al-mustawa al-awwal, al-juz'u al-awwal. Tupo katika darsa nambari 2, ad-darsu athani, somo la pili, alhiwaru fil fasli, mazungumzo katika darasa au mazungumzo darasani. Dhata yaumin, siku moja, sharaha almudarris, alisherehesha mwalimu, darsa albalagha, somo la balagha, bihamasatin, kwa hamasa. Wa kana darsu, na lilikuwa somo, saban, ni gumu. Fasharaa almudarris, akaanza mwalimu, yaftahu baba alasila, anafungua mlango wa maswali. Almudarris, mwalimu anasema, hadha darsuna alyawm, hili ndio somo letu la leo. Hal fahimtum, je mmefahamu? Atulab, wanafunzi, ma fahimna, tujafahamu. Min fadlika, tafadhali, karir marratan thaniyatan, rejea mara ya pili. Almudarris, mwalimu, hal fahimta darsa ya Salih, je umefahamu somo ewe Salih? Salih, ma fahimtu, sijafahamu. Uridu sualan, ninataka kuuliza. Almudarris, tafadhal, sawa. Thumma dakhala Mahmudun, kisha akaingia Mahmud. Thumma dakhala Mahmudun, kisha akaingia Mahmud. Limadha taakharta ya Mahmud, kwa nini umechelewa ewe Mahmud? Mahmud anasema at-tariq muzdahimun, njia ni yenye msongamano, njia ni yenye foleni. Salih anasema afwan, samahani ya ustadh, ewe ustadh, astadhinuka, ninakuomba ruhusa. Uridu an adhhaba ila alhammam, ninataka niende chooni. Almudarris anasema tafallal, sawa. Atulabu, wanafunzi, hal indana wajibun manziliyun, je tuna sisi homework, ndio ile kazi ya nyumbani. Hal indana, je tuna sisi wajibun manziliyun, homework, yani ile wajibu wa nyumbani, ile kazi ambayo unapewa shule kwa ajili ya kufanyia nyumbani inaitwa wajibu manziliyun. Almudarris, mwalimu, naam, ndio. Ajibu, jibuni, anil asila, maswali, fi kitabu tadribat, katika kitabu cha mazoezi. Lakini sisi humu haya mazoezi tunakuwa tunayaacha tu yasomi, tunakuwa tunasoma darsa tu. Kwa mazoezi mtu anakuwa anapitia mwenyewe sehemu ambayo atakuwa na mushkila ataiulizia insha Allah.